Wako baadhi ya viongozi wanathubutu kusema kwamba ukija kugombea katika jimbo hili nitakutoa roho. Liko jambo nataka nizungumze ambalo kwa kweli sisi kama viongozi tunatakiwa tulilani kwa nguvu zetu sote. Wako baadhi ya viongozi wanathubutu kusema kwamba ukija kugombea CCM oye. Lakini wako wengine wanasema ukija kugombea nitakufanya vibaya. Sisi tunalani hayo kwa sababu kugombea ni haki ya kila mwanachama kwa mujibu wa katiba yetu, na kila anayeweza kugombea akijidhatiti kwamba mimi naweza, basi ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo tunalani kauli hizo kupitia kikao hichi, ndugu mgeni rasmi, na yeyote tukimsikia anaendelea, basi na sisi hatutamfungia macho. CCM oye! Chama ni chetu sote na kila mmoja anayo haki ya kufanya matakwa hayo ya kikatiba akipenda bila kushurutishwa. CCM oye! CCM oye! Jambo jingine nilisema pale nilipokuwa nasalimia kwamba wajumbe wa kura za maoni oye! Maana sisi sote humu ni wajumbe, kweli si kweli? Sasa niseme kwamba kwa ufupi kabisa, niseme wajumbe wote wa kamati za siasa, wajumbe au wenye viti wa shina na wajumbe wao, maana balozi hawapo hapa, lakini wana wajumbe wao wale wanne wanne watakuwa wanapiga kura za maoni hizo, za diwani watapiga, za mwakilishi watapiga na za mbunge atapiga, lakini hatimaye watakuja kupiga vile vile kura za marais wetu. Wajumbe wa kamati za siasa zote ni wajumbe wa kura za maoni chama, lakini pia wajumbe wa kamati tekelezaji kuanzia tawi hadi ngazi za juu wote watakuwa wanapiga kura za maoni. Hapo vipi? Sasa masheha wapige. Sasa hapo kuna wigo mpana, maana tulizoea kura zilizopita nyuma hapo miaka ya nyuma wajumbe wachache, lakini na wajumbe hao vile vile walikuwa wanaenziwa, wanatunzwa, wengine wanafika hadi kulishwa kama makinda. Umeona, umewahi kumuona kinda akilishwa na mama yake? Anahakikisha mpaka kile chakula kinamezwa ndo anamuachia kwamba kishamridhisha. Sasa walikuwepo hao, lakini baada ya kuja sasa sote tunapiga kura, hebu tuone na sisi tulishwe sasa kama makinda. Wataweza? Hawawezi, eh? Tunaomba mashirikiano yenu kwa dhati kabisa. Tarehe mosi mwezi wa 5 fomu zitatoka. Anayeweza, aliyejipima kusema mimi naweza kugombea nafasi fulani, asisite kuchukua fomu wala asitishwe na mtu yoyote yule.